Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu Bwana. Yes, Lord. We worship you this morning. We honor your holy name. We welcome your Holy Spirit to come and be with us this morning, Abba Father. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ndio maana tuko mbele zako asubuhi njema kuliinua jina lako na kukuambia wewe unastahili. Tunakupenda Mungu wetu, tunaomba uwe nasi siku ya leo. Be with us this morning, Abba Father, and may you shower your blessing to our lives. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea Ulivyo mkuu. Let us worship you for whom you are, Almighty Father. Let us lift your holy name high for whom you are, dear Master. You are God who never fails, God who lives forever, the God who was there yesterday, the God who is here today, and you will be tomorrow, Jehovah God. We worship you this morning. We honor you and we lift your holy name high and we say you are worthy. Thank you, Abba Father.
Amen.
Thank you, gracious Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Amen. Let us prepare ourselves to praise our mighty Father, because he deserves all our praises, he deserves all our worship, and that's the only thing that we can give to him, isn't it? Yes. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you.
All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you.
Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God.
All the other gods,
They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you.
All the other gods,
They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you.
Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God.
Who has the final say?
Jehovah has the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah has the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say.
Who has the final say?
Jehovah has the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has
Ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote, na ijulikane.
Wewe ni Mungu.
Na ijulikane
Na ijulikane
wewe waweza.
Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako, miguuni mwako. Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea. Mizigo yote nakuachia.
Na ijulikane.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote.
Ninayo imani
Unayaweza. Muweza yote, unanitosha. Msaidizi wakati kama huu, nakuamini, nanyenyekea.
Na ijulikane.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane.
Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote.
Yes, Father. May the whole world acknowledge that you are God Almighty. May we as your people, may we as Christians, may we as servants acknowledge that you are God. God who never changes, God who lives forever. You hold our lives in your able hands. We worship you, Abba Father, Lord. We pray that you may help us, everlasting Father, Lord, to trust you fully and hold on your promises, Father, because you are faithful. You never fail those who trust.
Moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifinyange, unifinyange, unifinyange, unifinyange.
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu, siku ya leo tunaomba utufinyange, tufanane kama wewe, tukuigize wewe Mungu wetu, na tunashukuru kwa sababu asubuhi ya leo, siku ya leo umetupatia uhai, umetupa tegemeo, umetupa uzima wa milele. Asante sana Mungu wetu. Tukikutazama wewe tunaona ushindi, hata wakati tunakumbwa na mawimbi na shida za dunia hii, unatushindania. Siku ya leo Mungu wetu tunakushukuru. Tukiona Victoria Bambe Kome akiwa miongoni mwetu, anakusifu mbele yako Baba, kwa sababu vile umemshindania, vile ulimponya. Sifa na shukurani kwako Mungu wetu. Wewe ndiye mponyaji wetu. Na hata wale ambao wanaweza kuwa wanapitia hali ya ugonjwa, Mungu wetu tunajua wewe ni mponyaji, na tunakuita hata utuponye siku ya leo. Asante Mungu wetu. Siku ya leo Mungu wetu tunashukurani sana, na tunajua hapa ambapo tuko umetuleta kutoka mbali, wakati tulikuwa tumepotea katika mizigo ya dhambi ambayo ilikuwa imetuangusha, na sasa Mungu wetu ukatuvuta pande yako kupitia kwa injili yako, na ukatupa moyo wa kukuona na kukupenda na kutubu, na ukatufanya watoto wako. Tunakushukuru, na tunajua Mungu majukumu yale ambayo ulitupatia ya kuwa ambassador ama wawakilishi wako katika dunia hii, katika maeneo yale tunaishi, maeneo yale tunafanya kazi, maeneo yale ambayo tuko na influence.
Tukawe kielelezo, tukawe nuru, tukawe chumvi, tukaweze kushiriki hii injili ambaye ilituvuta sisi kwako, ili watu wote wakuone, wakupende, ili Mungu wetu ufalme wako ukaweze kunawiri, ufalme wako ukaweze kukua, na ili Mungu wetu fanaka zile zote ambazo tunatarajia kama wanadamu ziweze kutufikia. Sifa na shukurani ni kwako. Siku ya leo Mungu wetu, tuna mambo mengi ambayo kama kanisa ambayo umetupatia jukumu Mungu wetu kuhubiri injili katika maeneo yetu, kuwa kielelezo na chumvi Mungu wetu. Tunaomba Mungu ukaweze kutupatia roho hiyo na kusimama katika mwito wako katika Mathayo 9:37 na 8. Tukuite wewe ambaye ni Mungu Bwana wa mavuno, ili ukaweze kutuelekeza kule katika shamba lako ambalo watu ambao wanakutarajia, ambao wamekumbwa na mizigo ya dhambi, ili ukawapumzishe mizigo hii, ukaweze kuwavuta pande yako. Mungu, tunaomba kama kanisa, tunaomba kama kibinafsi tujitolee ili tukue mashahidi na tukaweze kueneza hii ujumbe. Na tunajua Mungu wetu utatuelekeza kule katika masoko, katika manyumbani kwetu, katika kule tunafanya kazi. Na Mungu utaendelea kuvuta wengi kwako. Asante Mungu wetu, siku ya leo Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu tumekuja mbele zako, tumekusifu, tumekuabudu Mungu wetu. Uwepo wako umekuwa na sisi tangu asubuhi mpaka sasa, na hata tukiendelea na ibada uko na sisi. Na Mungu wetu leo umetuandalia meza ambaye tunakuomba utufanye tufungue roho zetu, ili neno lako linapokuja liweze kupata pahali ambalo litanawiri, na neno lako likaweze kutubadilisha nia zetu, mafikra yetu, matendo yetu, maisha yetu, so that Mungu wetu tukiwa kule nje tunaweza kuonekana kama watu ambao wanafanana na wewe katika matendo yetu, mazungumzo yetu, tabia zetu, katika hali na mali. Sifa na shukurani zikaweza kukurudia wewe. Hatuwezi hii kwa nguvu zetu, lakini ni kwa nguvu zako, nguvu ambazo ulisema zitakuja wakati umerudi kwa Mungu Baba, nguvu hizo za Roho Mtakatifu ambazo uliahidi zitakaa na sisi mpaka nyakati za mwisho. Nguvu hizo Baba tunazihitaji kila mmoja wetu kama kanisa, kibinafsi Mungu wetu, ili zikatupe nguvu za ujasiri na nguvu tukaweze kuwa wawakilishi wako wa kweli. Asante Mungu wetu. Siku ya leo Mungu wetu tuko na baraza kuu la kanisa ambalo litakuwa na kikao la kuangalia kazi zote za huduma tangu mwaka ulipoanza mpaka saa hii. Mungu wetu, tukiangalia tunaona vile umekuwa pamoja nasi katika maidara zote za kanisa, katika shule, katika miradi ile ambayo Mungu wetu umetuwezesha kufanya. Umekuwa mwema kabisa, umefanikisha kazi ya mikono yetu, fedha na shilingi zimepatikana ili miradi hii ikaanzishwa na inaendelea. Na bado tunakutegemea Mungu wetu ukafanikishe kazi ya mikono yetu. Wale wanakutarajia katika ajira, katika biashara zao, Mungu wetu ukawabariki, ukawapatie mafikira na hekima na ujuzi ya kukuza biashara, kukuza ajira na mambo hayo, ili Mungu wetu tukaweze kunawiri na kazi yako ikaweze kuendelea. Asante Mungu wetu, tunakuomba ukuwe na sisi juma hili ambalo linaanza, ili siku zote Monday mpaka Saturday, Mungu wetu tutatembea na wewe na utatufanikisha na tutakuwa mwanga na chumvi katika maeneo yetu.
Asante, tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutaenda katika kipindi hiki cha matoleo, zaka na sadaka, tukiongozwa na worship team.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote amenijulisha ni salama, salama, ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Salama, salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, ni salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Asante worship team, vile mmetuelekeza siku ya leo. Mungu awabariki, awape nguvu na washindanie. Na sasa nitamwalika katibu wa kanisa aje aendelee na taratibu za ibada, Mzee Indi Muli. Karibu.
Asante sana. Tuwapigie makofi tena kwa kutuongoza vizuri sana asubuhi hii ya leo. Muishi milele. Jina hajakosea, ni Mzee Watiangu Indimuli, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii kuhudumu miongoni mwenu. Kabla sijaleta matangazo, ninaarifiwa wana class B. Wana class B watakuwa wakitutumbuiza. Kwa hivyo wana class B chini ya usimamizi wa Mwalimu Sabet, tafadhali tuwe tunajiandaandaa, kwa sababu baada tu ya matangazo basi mtafika, kisha tutawapisha wanakwaya wetu baada ya nyinyi. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii tuwe tunajiandaa kuja kwa ajili leo. Najua ratiba kidogo imetubana na tutahitajika kufanya kwa ukasi wa aina yake.
Ningependa kutambua kama labda miongoni mwetu kuna yeyote ambaye ni mgeni ametutembelea kwa mara ya kwanza. Unaweza tu ukanyosha mkono wako na tutakuona. Je, pana yeyote ambaye ni mgeni? Unaweza tu ukanyosha mkono. Kuna dada yetu pale. Asante sana. Karibu sana dada yetu. Karibu sana. Na tunakukaribisha na kukuomba kuwa baada ya kipindi hiki ama baada ya ibada usiwe na haraka, maana utakutana na baadhi tu ya viongozi wa kanisa hili, nasi tutafahamiana kwa njia ya karibu sana. Karibu, endapo natafuta pa kuabudu umeshapata. Labda umetutembelea leo, tafadhali ukirudi kule ambako wewe uabudu, fikisha salamu zetu na tutakuwa ni wenye kubarikiwa sana. Kisha nitaenda moja kwa moja katika matangazo ya leo. Tangazo la kwanza ni kama vile tulivyokuwa tumetangaza mwanzoni mwa mwezi, leo tutakuwa na mkutano ambao utakuwa unawaleta pamoja viongozi wote wa vitengo na idara mbalimbali ambao huwa wanaketi katika kile kundi ama lile kundi zima la baraza kuu la usimamizi wa kanisa hili. Kwa hivyo tunawaomba wote, walengwa wote ambao wanahitajika ama watakuwa wanatakiwa kuwa katika huo mkutano, baada tu ya ibada tutaanza. Kwa hivyo hakikisha umefika kwa wakati ili tupate wakati mzuri sana wa kujadili mambo muhimu na ya kimsingi ambayo yanalenga sana sana ukuaji na makuzi ya kanisa hili. Tunasemaje, endapo uko pale na utamuona kinara wako anapoteza poteza wakati, as usual tunasema kindly arrest that leader and present him or her to the church chairman, ndugu DK, for disciplinary actions and measures. Kwa hivyo be warned, wale wote ambao wanahitajika kufika pale, fikeni kwa wakati ili tuanze mapema na tumalize mapema. Tangazo la pili pia ni tangazo zuri sana. Unatafuta mahali pa mtoto wako kusomea, mahali pa wewe kuwa na mtoto wako anatunzwa, basi usitafute tena. KBCM School inaendelea kunawiri kila wakati na kuweka misingi thabiti katika watoto wetu wale wadogo, na usimamizi wake kwa hakika umehusisha ama umewaleta pamoja wale wataalamu wa masuala ya kielimu na wenye tajriba kubwa sana katika mambo ya kielimu. Kwa hivyo ukija ama ukimleta mtoto wako katika KBCM School, atapewa misingi ambayo itamfaa sana, hususan katika huu mtaala mpya wa CBE, na atatoka chini akiwa na zile nguzo muhimu sana ambazo tunazilenga mtoto awe nazo, na wewe utakuwa ni wa kufurahia sana. Leta mtoto wako ajiunge na kundi la washindi wakati huu ambao bado kuna nafasi ambazo zinapatikana. Ili mtoto wako apate nafasi, unaombwa kufika katika afisi zetu kila Jumatatu hadi Ijumaa, na mtoto wako atasajiliwa. Na hivyo pia tunasema labda huna mtoto lakini kuna mahali ambapo umewaona watoto wanatatizika, basi tunakuomba utusaidie kufikisha ujumbe, na wakija hapa watapata HOI ama Head of Institution wetu, na ataelekezwa na kusajiliwa, na bila shaka utajiunga na kundi la washindi. Na pia kuna mtoto mdogo pale ama watoto wadogo na una shughuli zako za kila siku, pia tuna kituo kizuri sana cha kuwatunzia watoto. Kwa hivyo unaombwa tu kufika na kumleta, na atatunzwa na kuangaliwa kwa njia nzuri sana, na we mwenyewe utafurahia sana. Kwa hivyo hayo yote tuhakikishe yanafika. Kisha tunaendelea kusema endapo wewe ni miongoni mwetu ama ni muumini wa kanisa hili, you are one of us, basi unaweza ukafaidi katika ile asilimia 33, si 33, 33% ya ile karo, na hakika wewe utakuwa na la kujivunia. Kwa hivyo fika haraka ili upate kufaidi. Kuna ule mchakato ambao huwa unaendelea kila Jumatano baada ya kazi, huwa tunakuja na kukua na ushirika wa kila jioni.
Jumatano hii najua takuwa ni kama sikosei wana Hebron. Ya, wana Hebron kama sikosei. Kwa hivyo tunaomba tufike baada ya kazi zetu, baada ya biashara zetu, Jumatano saa 12:30 tukija, basi tutakuwa na kipindi kizuri sana cha kuabudu na kukuwa na ushirika. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa na mnaalikwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Bado tunaendelea kusisitiza na kuwaomba tuendelee kusoma Biblia kama vile tunavyoelekezwa katika vipeperushi vyetu ama karatasi zile zetu za taarifa. Pia unaweza ukapata ratiba hiyo ama mwongozo huo katika kurasa zetu za kunani kila wakati, na hakika tutaongozwa vizuri. Bado tunajiandaa kwa ordination ya Mchungaji James. Tuendelee kualika marafiki, tuendelee kualika na kujiandaa na kuomba ili siku hiyo iwe ni siku ya kufana sana. Kisha haya yote unaweza pia ukayapata katika kurasa zetu ama mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupata katika YouTube pale, ingia pale, fatilizia kwa karibu, unaweza ukalike na hata ukasubscribe na ukaleave a comment pale, make us trend in the honor and glory of our Lord Jesus Christ. Pia katika Facebook unaweza ukaingia na ukafatilizia kwa karibu. Huwa tunasema yale ambayo yamefanyika, na labda hukuwa kama mimi juma lililopita nilikuwa katika idara ya watoto kule nikakosa mahubiri, lakini katikati ya wiki niliingia tu pale na nikapata mahubiri ambayo yalikuwa katika ibada ya pili ya Kiswahili, na nikashukuru sana. Uko pale basi pia unaweza ukatalii katika maeneo hayo na utafaidi, na kwa hakika litakuwa ni jambo la kupendeza sana. Asante sana. Ni hayo tu kwa sasa. Bado tunasisitiza, hakikisha baada ya ibada tukutane pale, wale ambao wanaketi katika Church Council. Kwa wakati huu naona watoto wetu wako tayari. Naomba kuwakaribisha, tuwapigie makofi wakija kututumbuiza na kumtukuza Mungu. You can sing along with them if you believe you've got a good voice. If your voice is otherwise, we can excuse you. Bariki, Manueli amenibariki, amenibariki. Na tumuinue, na tumuinue, Emanueli, na tumuinue, na tumuinue. Makofi tena. Asante sana. We thank God for you people. We love you.
In front of you is Class B, ready to present memory verses. Welcome. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The one behind me, the cross before me. The one behind me, the cross before me. The one behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. No turning back, no turning back. Letter A, Matthew chapter 7, verse 7, it says, Ask and it shall be given to you. Seek and you will find.
Letter A, Proverbs chapter 6 verse 10. The Bible says, a little sleep, a little slumber, a little folding of hands to sleep, and poverty will strike you like a bandit.
Letter B, 1 Thessalonians 5:18. Be thankful in all circumstances. This is what God wants from you in your life in union with Christ Jesus.
Letter B, Elisha 4:32. Ephesians 4:32, it says, be kind to one another.
Letter C, it says, Psalms 55:22, it says, cast your cares onto the Lord and he will sustain you.
Letter D, Leviticus 19:11. Do not steal or cheat or lie.
Letter E, James chapter 1 verse 17, it says, every good and perfect gift is from the Lord.
Letter F, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have an everlasting life.
Letter F, Romans 3 verse 26, it says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Letter H, Matthew 5:8. Happy are the pure in heart, they shall see God.
Letter I, it says, Romans chapter 8 verse 31, and it says, in view of all this, what can we say? If God's for us, who can be against us?
Letter L, Hebrews 13 verse 8, it says, Jesus is same yesterday, today, and tomorrow.
Letter K, Psalms chapter 100 verse 3. Know that the Lord is God.
Thank you.
Kidogo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante vile ambavyo umekuwa pamoja na kila mmoja wetu wiki hii. Asante wale ambao tumekuwa shule, umekuwa pamoja nasi. Bwana, asante kwa wale ambao tumekuwa wagonjwa, umetuguza, umetuponya. Asante kwa kukubariki kazi ya mikono yetu. Asante Kristo kwa sababu ya kutuangalia tulipotoka makwetu na kurudi jioni. Bwana, twashukuru ya kwamba Bwana wiki hii umekuwa pamoja nasi na umetuleta katika nyumba yako tena kukushukuru Bwana na kuweza kupokea hata neno lako na kuwa na ushirika wa moja kwa moja Mfalme na wale wengine ambao tunakupenda pamoja, twakushukuru. Na Bwana ni asante kwa sababu Bwana tulikuja katika hii nyumba yako ambayo ni nyumba ya kuabudu, tukiwa na zawadi zetu, ikiwa ni zaka zetu na baraka zetu ambazo Bwana umetupa wiki hii, pengine kutoka kwa biashara zetu na kutoka kazini, ya kwamba Bwana umetujalia mema yako. Tukiomba ya kwamba Bwana bariki hivi vyote ambavyo watu wako wameleta kanisani siku ya leo, na viwe vya baraka kwa kazi yako mahali hapa na kule kwingine ambapo unatuita, na ili tukaweza kufanya kazi yako. Bariki kila mkono ambao umenyoshwa kutoa na kuleta zawadi siku ya leo, na wale ambao wametoa kwa njia zingine za mitandao pia tubariki zote. Na Bwana tujaze kweli, na ili Bwana tusipungukiwe na jambo lolote kamwe. Asante kwa wanarika wanapoenda kwa madarasa yao na watoto wetu tena siku ya leo, tuombe ya kwamba uwe pamoja nao wanapoendelea Bwana kusomeshwa neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. God is good all the time. Amen, amen. Karibuni sana. Karibuni tena. Leo the day is quite hot na tunashukuru Mungu. Tunaendelea na muhula wetu wa tatu, mahubiri yetu, na tunaangalia je, sisi tunaakilisha Yesu namna gani katika kuleta watu kwake. Na kwa hivyo ndio ujumbe wetu, kuwa makaa ambayo yanawaka kwa kupitia kwa Injili kufikia wengine. Na niseme kabla tujasimama kusoma neno ya kwamba ulimwengu umelinganishwa kama shamba la Mungu, ambayo kutoka day one katika pale kitabu cha Mwanzo akasema ya kwamba akaumba vyote vilivyomo katika ulimwengu huu, na akaendelea kusema ya kwamba halafu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, na hapo mwanadamu akaja katika dunia hii na ili akaweze kutawala vyote ambavyo Mungu alikuwa ameumba. Na kwanza hapo Adamu ndio alikuja, lakini mnakumbukia kwamba Mungu akamlaza, akampa usingizi mzito, na alipoamka akakuta ya kwamba Mungu alimuumbia mtu ambaye alifanana naye, mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wake, na wote wakaambiwa kwamba waende na kufanya kazi na to subdue the earth. Actually waliambiwa take the dominion, do everything. Na nikasema wakati mwingine hapa ya kwamba wakati Mungu anatupa majukumu, kwa sababu alipatia mwanadamu majukumu kutoka hapo mwanzo, Mungu hageuki kwa neno lake. Hivyo ndivyo ilivyo hata wa leo.
Mungu anakutazama dada na ndugu siku ya leo, ili tukaweze kwenda shambani mwake. Shamba lake la Mungu ni kubwa mno. Na alipotazama, kama vile tutakapoona, akaona ya kwamba shamba lake lilikuwa limezaa, lilikuwa na mavuno, na akasema ya kwamba tuombe Mungu ili akaweze kukuza watu na ili wakaweze kwenda katika shamba wakaweze kuvuna mavuno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Injili. Tuweze kusimama tusome neno la leo. Tunasoma vifungu viwili. Kifungu cha kwanza ni kutoka katika Mathayo 9 mstari wa 35 hadi wa 38, alafu tutaenda kwa Yohana, John 4:27 to 30. And the Bible says in Matthew 9:35, tutasoma kwa Kiingereza, alafu sasa kwa sababu ni ibada ya Kiswahili tutaweza kufafanua maneno yale ninayo kwa Kiswahili. The Bible says in Matthew 9:35 to 38, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom of God, preaching the good news of the kingdom and healing every disease and sickness. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Kifungu chetu cha pili cha Biblia chatoka katika Mathayo 4 mstari wa 27 hadi 38. Biblia inasema hivi: Just then his disciples returned and were surprised to find him talking with a woman. But no one asked, "What do you want?" Or, "Why are you talking with her?" Then leaving her water jar, the woman went back to the town and said to the people, "Come, see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ?" They came out of the town and made their way towards him. Meanwhile, his disciples urged him, "Rabbi, eat something." But he said to them in verse 32, "I have food to eat that you know nothing about." Then his disciples said to each other, "Could someone have brought him food?" And 34 says, "My food," Jesus said, "is to do the will of him who sent me and to finish his work. Do you not say, 4 months more and then the harvest? I tell you, open your eyes and look at the fields. Open your eyes and look at the fields," Jesus says. "They are ripe for harvest. Even now, the reaper draws his wages. Even now, he harvests the crop for eternal life, so that the sower and the reaper may be glad together. Thus the saying, one sows and another reaps, is true. I sent you to reap what you have not worked for. Others have done the hard work, and you have reaped the benefit of their labor." And this is our word, Jehovah God, this afternoon. And we pray that Jehovah God, even as we get or eat from your word, may you bless each and every one of us. In Jesus' name we pray. Amen. May we have our seats. So, hilo ni shamba la Mungu Yesu anaongelea. Na unajua wakati mwingine tunaimba nyimbo nyingi sana kanisani, na zingine ni mzuri, lakini zingine pia tukiziimba, je, I don't know kama tunafikirianga juu ya hizi nyimbo.
Na wakati mwingine ndio kama ule tumeuimba leo tunasema ya kwamba ni finyange. Na sijui ni wangapi wetu wanajua ya kwamba kufinyanga na mfinyanzi, how it feels or what is it actually about that song. Wakati tunasema tufinyange Bwana. Na wakati tunaimba huo wimbo na zingine kama vile kupiga shetani mateke, akikuja pande hii right unampiga ya right, ya left unampiga ya left, eh? Hivyo hivyo mablows ili anahepa. Lakini sasa tujiulize, je, tunapofanya hivyo, je, kweli huyu jamaa ambao tunampiganga left, left, center, right, mateke, juu chini, huyu jamaa kweli hutuacha? Ama sisi na yeye tuko na uhusiano gani na mambo kama hayo? Alisema ya kwamba many a times is when we do many things without actually thinking about them or about actually thinking about repercussion on them. And Jesus hapa anatuletea ujumbe. Anasema ya kwamba ni sisi ambao tunatakiwa tuende katika shamba lake, na ili tukaweze kumvunia mavuno. Injili ili iweze kusambaa, wapendwa, inatumia three instruments ama vyombo vitatu. Chombo cha kwanza ni Injili, neno la Mungu. Neno la Mungu. How much? Now, I want to thank God for our children and teachers. Maybe they are there and some are here. Big up kwa sababu ya what you are doing. Neno la Mungu, Injili, neno la Mungu. Je, hili neno la Mungu, how much of it do we have? How much of it, if actually today I give you a Bible and I tell you, just give me 10 memory verses that you have memorized since when you are born. I think 10 verses, many of us will really struggle. How much of this word do you have? Kwa sababu gani tuanze na neno? Ni kwa sababu mpendwa, ni mpaka tulijue neno la Mungu na ili ya kwamba tukalipeleke nje. Kwa sababu hili neno la Mungu ni seed, ni mbegu. Na hii mbegu tunapanda. Na tunapoipanda kwa watu, hatujui ya kwamba hapo tumeona ya kwamba wakati mwingine we don't do the hard work. It is not us doing that hard work. Somebody actually did it. For us ni kwenda kuvuna. Yani in other words ni kusema ya kwamba yule ambao analima shamba, yule ambaye anatayarisha shamba, yule ambaye ataweka ile mbegu, hafananishwi na yule tu atakuja kuvuna. Kwa sababu yule ametayarisha shamba likafika pahali ambapo mbegu ama harvest inapatikana, basi huyo ndiye amefanya kazi. Na Mungu akasema ya kwamba amefanya kazi, neno lake ni mbegu ambao wapendwa ni mpaka tuwe nalo, ili tukitaka kuwa wainjilisti ambao tutakuwa effective out there. Because as they say, we can only give what we have. We cannot give what we do not have. Kwa hivyo chombo cha kwanza katika mambo ya injili, kueneza injili wapendwa, ni hii mbegu. Na hii mbegu, je, tunaichukua namna gani? How are we prepared? Are we reading this word of God? Is it Luke 9 and 27? Biblia ikasema ya kwamba every day we carry the cross of Jesus. We carry the cross. Every person that actually loves me. Or Yesu anasema ya kwamba yule ambaye ananipenda kila siku ya maisha yake ni mpaka aubebe msalaba. Na anapoubeba msalaba, ajitwike msalaba wa Kristu kila siku. Ni kusema ya kwamba tunapoamka tutajiepushana na dhambi, tutakuwa wana wa Mungu. By the end of the day, when we are evaluating our day, we are saying, surely Lord, today Mungu amenisaidia, nimetenda kadri ya mapenzi yake. Neno la Mungu apendwa. How much of this word do we have? This week, how many chapters of the Bibles have we read? How many memory verses, even one, have you memorized the word of God? And no wonder tutaona hapo chini ya kwamba kwa sababu ya upungufu, Kwa sababu ya kupungukiwa kama watoto wa Mungu, kwa sababu sasa hatujitumi ama hatufanyi kama vile tunavyoagizwa na neno la Mungu, inatulemea sana, inakuwa ngumu sana. Vijana wanasema hii form ya gospel haijipi, haijipi bwana. Tunaenda kule na tunataka kufanya kitu lakini hamna bwana. Hatuna lolote bwana. Si hii hamna bwana. Na kwa hivyo ni mpaka tusome neno la Mungu kila siku. Tujitahidi wapendwa. Seed number 2, instrument number 2 ni Roho Mtakatifu. The other day tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu hana shida na kila mmoja wetu, by the way. Hana, because wakati uliokoka kila mmoja wetu na tukaamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu wa Mungu aliingia ndani ya maisha yetu, na sasa anakaa, anadumu pamoja nasi, anatuongoza, akituonya na kutuhimiza na kukaa pamoja nasi. Vile tunafanya, na Biblia inasema hivyo, hatunamzuia Roho Mtakatifu wa Mungu kutekeleza wajibu wake. Ni kwa sababu Roho wa Mungu ndio hutuwezesha. He gives us the boldness that we require as the children. Anatupa ujasiri ambao tunahitaji wa kuenda huko nje na kuhubiri Injili. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni waka, ni mfanyakazi pamoja nasi, na hana shida kwa sababu yeye, wakati sisi tuliokoka, wakati sisi tulisemea kwamba we have surrendered our life to Christ, the Holy Spirit of God indwelt us, and even up to date, He is in us. He is with us, helping us. He is a person helping us, navigating through life, helping us to be bold katika hili neno la Mungu. Kwa hivyo Holy Spirit, hapo sitaenda sana, sitazama sana hapo, lakini niende katika now carriers. Who are the carriers of this word of God? Sisi, instrument ya tatu ni humans. We are the carriers, in other words. We are the people that carry this word of God. Ni sisi ambao Mungu sasa anatuambia kwamba tazameni, tazameni shamba langu limejaa mavuno, lakini wafanya kazi wamekuwa wachache mno. Na tuombea kwamba Mungu wa rehema, Mungu wa neema akaweze kuguza watu wake na ili wakaweze kwenda katika kuhubiri hii Injili. We are saying that developing a heart to share Jesus, we must actually be decided. Ni ile inasemekanaga ni mpaka tuamue ya kwamba tuwe na moyo wa kuleta Injili kwa watu wale wengine. Na nikuulize dhuhuri ya leo, mchana wa leo, si ya dhuhuri, mchana, bado ni mapema. Have you ever had an opportunity to share your faith but didn't? Explain some of the reason why you did not. Ukiambiwa, wengi wetu tutasema ya kwamba hatujui neno. Kwa hivyo huna ujasiri kwa sababu ile neno amba vile ambavyo unatakiwa kutenda ama kufanya, you feel empty. You feel that you do not have that word. And that's why we started by saying neno la Mungu mpendwa, kwetu ambao ni watu wa Mungu ni jambo la maana sana. God has called us, God has called every Christian to be a witness. Na tumesema hapa ya kwamba how have we been called to be a witness? Na jambo la kwanza tukasema ya kwamba katika mahubiri ambayo yamepita, tukasema ya kwamba by the way we live. The way we live, example, sisi ni bahasha, sisi ni barua. Acha tukasema hivyo. Je, unaishi namna gani? Wakati pale ofisini, kabla ya kuambia watu wewe ni umeokoka na unapenda Yesu, je, maisha yako kwa wale, mtazamo wao kwa maisha yako iko vipi? Na tukasema ya kwamba the way we live is a very fertile ground kwa neno la Mungu kuweza kupokelewa
Na watu ambao hawamjui Mungu kama mwokozi wa maisha yao. The other thing is our attitude toward others. Vile mafikira yetu kwa watu wale wengine. Je, sisi tunafikiria wengine namna gani? Je, sisi ni kama Jona ambaye aliambiwa aende akahubirie mataifa, akahubiri kule city ya Nineveh, na akasema ya kwamba hangeenda kwa sababu anasema ya kwamba nilijua Mungu wewe ni mwingi wa huruma na haki. Ni kweli Mungu ako hivyo? Ni kwa sababu si mapenzi ya Mungu mmoja akaweze kupotea. What is your attitude toward others? What is your attitude toward your brothers and sisters that even are in the other faith, that sometimes they go extreme na unashindwa hata utafanya nini kwa sababu yao? The other thing is the choice we make. The choices that we make. Kama vile tumesema ya kwamba, je, kila siku ya maisha yetu hili neno la Mungu liko wapi? Je, tunalificha neno? Vile Psalms 119:11 inasema ya kwamba I've hidden the word of the Lord in my heart so that I don't sin against him. Neno la Mungu mpendwa, umeliweka wapi? The choices that we make. We make choices to study the word of God every day. We make choices to memorize verses. We make choices even to come for Wednesday fellowship. We make choices even to come to church today. We make choices even to come to whatever Christian forum that God gives us, or any door of such spiritual nourishment ambazo Mungu tufungulia. That is the choices that we make. Na niseme ya kwamba many a times is when actually we are in other things. We better find ourselves working 12 hours, which is good, kwa sababu tunatafutia family, nobody disputes that. We need to go to work. We need to go. Hata tumesikia msichana hapa amesema ya kwamba a little folding of the hands, a little sleep, a slumber, and the poverty will attack you like a bomber, like a bandit. And therefore we need to work. It's true. But even as we toil every day, where is God in all this? Where is God's agenda in our daily walk? Na tukasema the other day, brothers and sisters, God has given us many opportunities because none of us stays in their houses from morning to evening throughout the week, throughout the month. You go places. You have people that do not know Christ, yet you are brother and you are sister in Christ. How much of Christ have you shared with the people that you meet or the people that are in your circle of influence? The choices we make. And the other thing ni commitment au kujitolea kwetu kukaa kumtumikia Yesu at whatever cost. Our commitment to live for Christ or for Jesus at any cost. Let me tell us that even this one ni ngumu. Soma hapo nimequote Luke, is it 9:23? Every day, whoever who want, ama yeyote ambaye anataka kuishi, achukue msalaba wake kila siku. Our lives are informed by our own choices and many other things. Hatujitwiki msalaba wa Kristo kila siku. Na Mungu akaweza kutusaidia kwa sababu Mungu ametuumba, Mungu ametupa uhai wapendwa, ameturuhusu kuishi hata siku ya leo kwa sababu ya mapenzi yake. Wiki hii mimi nikitazama katika WhatsApp yangu, katika forum zile niko, in my area of influence, circles of influence, so many deaths, and I'm required actually to chip in and do something. Even this week, siwezi kosa two WhatsApp messages ananiambia kwamba please join my WhatsApp group kwa sababu somebody died. Mungu ametuhurumia, Mungu ametupa nafasi. Lakini je, tumeshawahi fikiria when actually we are finally not here, when the time will come that we are not here and we are finally with Christ, before Christ, children of God, tutafanya nini katika hii? By the mahubiri ya leo kichwa ni spiritual harvest, kuvuna kiroho. Je, Yesu akikuuliza ulivunaje kwa kiroho? Na wengi wetu including myself tutashindwa na kujibu hilo Swali. Bwana Yesu asifiwe. And therefore God is calling you, me and me, my brother, my sister, to his harvest field so that we can be able to do his work. Remember the other day niliongea hii kingdom ya Mungu ama ufalme wa Mungu ni mtu mmoja kwa kila wakati. Jehovah God is not requiring of you to bring crowds to him. You are not Jesus, like you have read, that actually from one Samaria all the way, he used to go all over, or even the apostles. The kingdom of God is about one harvesting, one soul, kila wakati. Mtu ambaye akikuja kwa Yesu, Biblia inasema nini? Ati anapo moja, imagine mmoja anapo mpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, mbinguni kazi zinasimama zote, na ili waweze kufurahia na kusherehekea roho ambayo imempokea Yesu Kristo. And we are saying success is not bringing someone to Christ. It is living the Christian life day by day, sharing the gospel and trusting God for the results. Kazi yako mpendwa ni kwenda. Kazi yangu this week, actually I've talked to one young man that I was counseling the other day. Na nilipokuwa nikimcounsel kwa sababu ya mambo mingi, matters life. Singeacha nikijua kwamba nahubiri mahubiri ya Injili. Singemwacha bila kumhubiria neno la Mungu, and I shared the word of God every day. God continued giving us an opportunity to share his word. This week, child of God, and we've been doing this series. This is the second month. Where are you in terms of reaching out to others? Is the fire of your mission and of evangelism to other people burning in the altar? Or what are you waiting? Na kwa hivyo ni juu yetu. Mungu hawezi kuja. Sisi ndio mikono ya Mungu. Sisi ndio ametufanya miguu yake. Sisi ndio vichwa zake. Na tunaambiwa kwamba yetu ni kwenda. Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. The resource belongs to God. If they want to get saved, it is not your work. It is the Holy Spirit that convicts them. Yours is just to share the good news of the kingdom of God. The Holy Spirit quickens their spirits and actually causes them to receive Jesus and to be the Lord of their lives. And therefore, are we doing it? Witnessing children of God as a Christian should become a normal, should become a lifestyle, whereby every time we are sharing Jesus. It is to be part of each Christian's daily life. Whenever opportunities occur, it is God's work to create opportunities around you. Our work is to be obedient. And that is what apostles of Jesus did. Do you know in the church, tuko na followers, tuko na disciples. Followers. I hope that you will not be in that category. Followers ni wale watu tunakuja ka church na ni vizuri. Tuna enjoy services, we enjoy the fellowship of others. Na tunasema kanisa ni poa, imekuwa poa. The building is good, the building is beautiful, all is well. And then we leave. Those are the followers. Actually, Christianity, we have the following. Because in Kenya, we are told how, I don't know percentage right now, I need actually to Google the latest numbers. But actually, we are 80% or 75% thereof. Because the other religions, they are coming up very aggressively. Lakini here tuko followers. Are we really Christian, all of us? We are Christian because actually we are raised up in Christian families. But Jesus has never been founded in our hearts. And therefore, followers, we have so many. Followers ni wale wanasema dini yako ni gani, na hiyo tunaulizangwa sana. Ukichukua ID, dini yako ni gani? Ukienda popote, which denomination do you belong? Tunasema Christian. Yet, you do not know Jesus as your Lord and Savior. The other category of Christian, tuna disciples. Disciples of Christ.
Wanafunzi wa Yesu. Because Biblia tulipopewa the Great Commission, tuliambiwa kwamba tuenende katika tuwahubirie mataifa. Wanapompokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yao, wakaende kuwa wanafunzi. Wanafunzi, the discipleship is a long-term process. Tunafunzwa wakati kama unawafunza mambo ya evangelism. Teaching, this is a teaching or a preaching. When you come for fellowship, there is something that actually comes. You are taught something. That is discipleship. In this church, tuko na Growing in Christ, tuko na Master Life program, tuko na all those things that we normally do. And therefore, disciples of Christ ni wale watu wanakuja kwa unyenyekevu, watu ambao wameokoka na wanasema ya kwamba katika neema ya Mungu nimeokoka, ni kwa sababu, si kwa sababu ya uzuri wangu, lakini kwa sababu ya Mungu kunipenda vile nilivyo, akanihurumia tu, akaniita, akanipokea katika utakatifu wake, akanifanya mwana wake, si kwa sababu I have anything good. In fact, none of us has anything good, because even this week we have committed many things that we know they are not good before the sight of God. Yet we have come in the church, and God, because God has accepted us, tuko hapa na anatusikia hata tukileta injili na tukimulilia. And then these disciples, kwa sababu ya kujua huruma ya Mungu, anampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, halafu anaingia katika wanafunzi, discipleship program. Anateach, anakaa katika miguu ya walimu, anafunzwa neno la Mungu. Huyu disciple anapofunzwa neno la Mungu hatakaa tu hapo, ataamka na akaweze kwenda. Yesu akawatuma wawili kwa wawili. Actually, in other parts alisema he sent his 70 of them went out. And when actually they came, they brought the report. And therefore that's a disciple. Je, uko katika kategori gani? Wacha nimalizie na hii. Leo sikuwa nataka kuongea sana, sababu naweza pia mimi ni kama uzee unaingia, niko na maneno mingi sana kama chiriku vile wanavyosema. Nimalizie na hii kidogo niseme. Most people rarely, if ever, witness to the lost because we do not witness to the lost because of our struggle with our four areas. Wacha nimalizie na with these four major fears that actually we have as Christians. Na hii imekuwa an impediment, yani imekuwa kikwazo kikubwa sana kwetu kuweza kufikia watu kwa injili ya Yesu. Number one, fear. Fear of being rejected. Fear of being rejected. Niseme hii kidogo, mpendwa. Being rejected, you will not be the first person or the last person to be rejected by men or by women or by Gen Zs for that matter, or by the people you reach out to. Jesus Christ was rejected. Na akasema ya kwamba kwa sababu nilikataliwa, je, na nyinyi mtafanywa namna gani? You must be rejected. You'll go knock the door of a person, umwambie mimi naitwa David, nimetoka kanisa hili, tunaongea na watu kuhusiana na Yesu, and then na huyo Yesu wenu. The people will bang the door on your face. Na ni hivyo. Wengine utakutana kwa barabara na pengine uko na ile zile pamphlets ambazo tunapatia watu. Ukijaribu kupatia mtu, wengine wanaichukua alafu wanaitupa. Wengine wataichukua wasikwambie rubbish. That is what we call rejection. But that should not deter you, child of God, from reaching out or from telling people, brothers and sisters, we have only this life. We have only now. This is the time that we can make that decision that will inform where we shall be tomorrow. Know that there are two places that we are anticipating, every one of us. It is hell or even heaven. Which way would you want to go? Fear of being rejected. Number two, fear of not knowing enough. Fear of not knowing enough. Nikasema ya kwamba tujaribu kusoma neno, wapendwa. Neno la Mungu Ndio ngao yetu, ndio kinga yetu. Tusome neno. Lakini hata hivyo, katika hii fear ama hii kuogofya, fear of not knowing enough, the Holy Spirit of God convicts the world of sin. You have the Holy Spirit, child of God. Remember what Jesus is telling the disciples. Anawaambia kwamba hata mnaposhikwa kwa sababu ya hii injili na mnasimamishwa kwa mahakama ili mkaweze kuhukumiwa kwa sababu ya hili neno, msijalishwe na neno lolote ama jambo lolote. Mimi mnaposimama ama mnaposhikwa, mnapoingizwa kwa magereza, mnapofanyiwa mambo hayo yote, I'll give you the words to say. And we saw or we see that happening in the Bible. So, fear of not knowing much should not actually put us aside. That, hiyo ni nia, hiyo inaitwa nini? The baby steps, we must have them. The baby steps, as we say. Vile mtoto anakuwa. You will not go to the mission field, mpendwa, na uweze kufanya kazi kama mtu ambaye amefanya hiyo kazi miaka 20, miaka 5 na miaka 10. Of course you will fear. There will be that fear. But brothers and sisters, we have the Holy Spirit of God who convict people of their sin. Fear number 3, fear of offering. Fear of offending a friend or a relative. Watoto watakangi hilo neno kwetu. So unajua kwetu ni wa hii dini. Kwanza that plays so much. Kwetu bwana sisi, hii kwetu we are all stout what? Oh, kwetu bwana ni wa dini hii na ile. Na kwa hivyo hatakangi hii injili, sijui hii upentekoste huu. Watutakangi hii evangelical hii. Huku ni watu ambao wanakaa kimya, kukaa cool. Hatutaki hii mambo ya kukurukakara. Hawa Pentecoste ambao wanakujanga bila mpango na kupiga makelele, wakati mwingine hawaeleweki. We don't want. And therefore that keeps you away. Kwa sababu kwenu mumezaliwa kwa dini fulani, mumekuzwa kwa dini fulani, baba yako na mama yako wanasema okole ama hapa ni hii. That should not keep you. My brother, my sister, preach the word. Tell them ni kweli tulizaliwa katika hii dini, lakini ninaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linaniambia when I am finally in heaven, in John 14, yeah, nikifika huu mji wa Yerusalemu mpya, sitaulizwa nilikuwa katika dini gani. Yesu nitaulizwa, ile question nitaulizwa na Mungu, je, ulikuwa umejuana nami? Je, ulifanyika kuwa mwana wangu? Ulifanyika kuwa mtoto wangu? Nobody will be a Baptist. The heaven that you are going to, child of God, it will not be the Baptist. It will not be the PCA, not Catholics, not anybody. It is us as the children of God, those who have received Jesus as their Lord and Savior, we shall be given that inheritance. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, wapendwa, tunapohubiri hii injili, let us not fear of offending our relatives and our friends. Huko hakutakangi makelele bwana. Huko ni kwa watu wa class. Hii maneno ya madrums, hii maneno ya mambo mingi hii hatunanga bwana. Fear number 4 na ya mwisho, fear of being ridiculed or persecuted. Utadhihakiwa mpendwa. Hey, waone. Waone. Wakati mwingine tunaambiwa kwamba kwa sababu ya kumpenda Mungu sana, na wakati mwingine wapendwa, tunapitia mambo magumu katika maisha, we are ridiculed. Tunaambiwa kwamba waone. Tunataka kuona huyu Mungu wake ati anajifanyanga sana vile ameokoka mtaa. Vile siku hizi ni kutuhubiria tu neno. Waacha tuone, tumuone sasa na Mungu wake watafanya vipi wakati ako katika hiyo shida, wakati ako katika hiyo tatizo. Children of God, nimalizie kabisa sasa kusema, as we do this work of the Lord, Tunapofanya hii kazi ya Mungu, tujue ya kwamba Yesu akaapa akasema ya kwamba mnapoenda kulihubiri hii jina, si kazi yenu, ni kazi yangu, nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. I'll be with you. Somewhere, is it Isaiah 43? I'll never leave you, nor forsake you. Yeah? Anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Not only does the Holy Spirit of God convict the world of sin, the Holy Spirit of God helps us to become boldness, kuambia watu hii Injili. Na tunapofanya hii kazi ya Mungu, anapotuingiza katika shamba ambalo anasema ya kwamba limejaa mavuno, anasema ya kwamba I'll be with you. Child of God, today Jesus is saying, as we march out to our marketplaces this week, as we go to our business places, as we go to our offices, as we go in our estates where we live, Jehovah God is giving us an assurance that He is with us. We are in partnership with Him. He never leaves us. He never forsakes us. He is with us because actually it is about Him. It is His work. All that we need, children of God, is just to obey. All that we need is to live lives worthy of our calling. Ni kukaa maisha ambayo watu wakituangalia wanasema ya kwamba na kweli, I can give this sister, I can give this brother a minute or two to tell me this good news of the kingdom of God. And therefore, katika these two categories, where are you? Those who talk about the lost, those are the followers. Or those who talk to the lost, those are the disciples. Which group do you represent? In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, Amen. Tusimame, tusimame. Thank you. God bless you for listening to me. There is benefit in the work of God. Kwa sababu tunataka kujua, ni vizuri tufahamu ya kwamba tunapoendelea kuchapa hii kazi ya Mungu, Mungu hajatuacha hivyo. As we work, as we get into his shamba, as we get into his vineyard, the Lord Jesus knows ya kwamba tuko na mambo mengi sana huko nyuma. Tumebeba matrailer ya changamoto. We don't want to call them problems. Tuko na changamoto nyingi sana. Na kila mtu ako na trailer yake ya changamoto zake. Tumebebana vitu na Mungu anajua. Lakini he's saying, as we march out for his sake, as we march out there to reach out soul for Christ, because that is the responsibility of us as his children. He will not forget that we are carrying so many burdens. We are children of many burdens, but Christ never forsakes us. He knows that you need that healing. He knows that you need that breakthrough, my brother, my sister. He knows that actually you need that job desperately. He knows that you need that place that you want actually to get in and maybe start doing your business. Jehovah God, don't forget. He never forgets our issues, even as we work in him. And therefore we can enter into his vineyard with knowing that actually he is with us. He never leaves us. He never forsakes us. Thank you, Jehovah God. Tunakushukuru Bwana. Tunasema ni asante, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umetubariki na kwa vitu mingi Mfalme, na bado hata siku ya leo natuhimiza tunapofanya kazi yako Bwana, hutuachi kamwe. Unajua kile ambacho kila mmoja wetu tunahitaji katika haya maisha, na tuko kila mmoja wetu, we are people of many issues, oh God. And Lord, you know what to do. Even at times when actually we reach at a point where we do not know how even wakati tunafika pahali hata ile wisdom yetu na tujui tufanye nini Bwana. Bwana unasema ya kwamba you know what to do. You know what to do, Jehovah God. You know what to do in this sister's life, in this brother's life. Whatever it is, That actually we are struggling with, whatever it is that actually is putting a cry or a huge burden in our hearts. Father, you know us. You know everything. And therefore, God, as we work in your vineyard, as we march out even this week, we are asking that you bless us. May you bless our going out and our coming in. May you bless our businesses. May you bless our work. May you bless us even in our families. And where there is no peace, even in our families, we pray that Jehovah God, may you bring that peace that we need so that members of the household can start talking together. We give you praise and we honor you. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Join your neighbor as we share the words of grace, and now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Have a blessed week ahead. Thank you. Thank you for coming.